Tanzania ni nchi ambayo imepaa kiuchumi miaka mitatu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta mbalimbali aliyoifanya awamu ya sita, ikiwemo sekta ya utalii, sekta ya afya, sekta ya elimu. Tukianza na sekta ya utalii, imechangiaje kwenye pato la taifa kiuchumi? Sekta ya utalii nchini Tanzania ni moja ya sekta muhimu inayotoa mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi. Tanzania imebarikiwa kuwa na vivutio vingi vya asili kama vile mandhari za kuvutia, maeneo ya kihistoria, hifadhi zenye wanyamapori pamoja na milima ya kuvutia. Kwa mujibu wa takwimu kutoka NBS, Tanzania katika kipindi cha mwaka 2022 ilifanya vizuri zaidi katika sekta mbalimbali zenye mchango wa moja kwa moja katika maisha ya wananchi na pia katika pato la taifa. Katika sekta ya utalii, kati ya Januari Oktoba 2022, watalii 1,175,697 waliingia nchini, ikiwa ni ongezeko la asilimia 64 ikilinganishwa na idadi ya watalii milioni 716 kwa mwaka 2021. Jitihada hizo zimefanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Rais Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni pamoja na kuendesha programu ya Royal Tour kote duniani, kutangaza vivutio vya utalii, kuimarishwa kwa ushirikiano kati ya Tanzania na mataifa mengine zaidi, kuimarishwa kwa hali ya kisiasa na mifumo ya utoaji wa haki. Sekta ya afya. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikiwaajili watoa huduma wa sekta ya afya na kuwathamini huduma wanazotoa kwa wananchi katika kipindi cha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara. Serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa fedha nyingi kwenye sekta ya afya kuanzia mishahara, miradi, vifaa tiba, kinga na vitendanishi, ikiwa taifa huru. Moja ya mambo yanayoonyesha ni uwezo wa kutibu wananchi katika mambo mazuri makubwa anayoyafanya katika serikali ya awamu ya sita, anavyoweka jitihada nyingi katika sekta ya afya kuwa na mafanikio ya hali ya juu kwa maboresho ya miundombinu ikihusisha hospitali za rufaa, hospitali za kanda, vituo vya afya, zahanati pamoja na hospitali za rufaa za mikoa. Pia serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kutoa zaidi ya shilingi milioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa vituo mbalimbali vya zahanati katika mitaa na kupelekea kuongezeka kwa vituo vya afya ambavyo vimekuwa msaada kwa wananchi. Sekta ya elimu. Katika maboresho makubwa ya sekta ya elimu, serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mafanikio makubwa katika sekta hiyo na utekelezaji wa kazi kulingana na azama yake ya kuhakikisha elimu inakuwa ni kichocheo kikubwa cha maendeleo kwa kutoa wahitimu wenye ujuzi na stadi. Serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kuongeza fursa za elimu kwenye bajeti ya fedha, mikopo ya elimu ya juu ikiongezeka kutoka shilingi bilioni 570 katika mwaka wa fedha 2023/2024 na kusema kuwa serikali itaondoa tozo ya asilimia 6 ya kulinda thamani ya fedha katika urejeshaji wa mikopo na tozo ya adhabu ya asilimia 10 ya mikopo wanaotozwa kwa wanufaika. Pia hata hivyo, aliweza kutoa fursa kwa watoto wa kike ambao walikuwa wamekatishwa ndoto zao kwa vishawishi vilivyoko ndani ya jamii, ikiwa ni ujauzito uliopelekea kutoendelea na masomo na kuwataka warudi shule ili kutimiza ndoto zao ambazo ni muhimu kwa kila mwanadamu. Asante sana ndugu mtazamaji kwa kuitazama makala hii ambayo inahusu mafanikio makubwa ya nchi yetu ya Tanzania iliyofanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kipindi hiki cha miaka 4. Mtazamaji, usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Kiteule TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zaidi. Jina langu naitwa Stefano Mjarifu.